Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Ndugu wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Wimbo wetu wa kuingia unatuashiria misa kwa heshima ya Mama Bikira Maria. Salamu mzazi mtakatifu wa Mungu uliyemzaa mfalme. Ndiye tulikuja kumshangilia Kristo leo kwa namna ya pekee tunapo wakabidhi mikononi mwake watawa wetu, wale ambao wamejitoa maisha yao kwa ajili ya kufuata mashauri ya kiinjili. Lakini pia tunamkabidhi mfalme huyo majengo haya ambaye yana lengo ya kuwa hospitali kwa ajili ya kutibu ugonjwa wa kansa. Ayabariki yawe sehemu ya uponyaji. Watu watakaokuja wapate uponyaji, wapate amani na furaha, waendelee kumtukuza Mungu. Ni siku ya furaha sana. Ninawakaribisha nyote tuwe na furaha katika siku hiyo, hasa tukikumbuka matukio haya, bila shaka na mengine ambayo daima yanatuletea furaha. Tutaanza kwa kuibariki maji na kunyunyiziwa, kujikumbusha ahadi zetu za ubatizo na nia yetu ya kuzishika kikamilifu ahadi hizo. Ndugu zangu, tumuombe Bwana Mungu wetu ayabariki maji haya. Tutakaponyunyiziwa maji haya yatukumbushe ubatizo wetu. Mungu atujalie tuendelee kuwa waaminifu kwa yule Roho tuliyempokea. E Mungu Mwenyezi wa milele, umetupa sisi wanadamu maji ya kutupatia uzima na kututakasa. Umetaka pia maji yaweze kuosha roho zetu na kutuletea karama ya uzima wa milele. E Bwana, tunakuomba kwa wema wako uyabariki maji haya tunayotaka yatutie nguvu katika siku yako hii. Kwa maji haya uifanye upya ndani yetu chemchemi ya uzima wa neema yako. Utukinge kwa maji haya na maovu yote ya roho na mwili, tuweze kukujongea wenye moyo safi na kuufaidi kabisa wokovu unaotupatia. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. E Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu, kwa wema wako ubariki chumvi hii uliyoiumba wewe mwenyewe. Zamani ulimwamuru Nabii Elisha atie chumvi ndani ya maji kusudi yasilete vifo na uzazi wa mapooza. E Bwana, tunakuomba kila mahali yatakaponyunyizwa maji tutakayochanganya na chumvi hii, yafukuze kila uovu na upinzani wa adui, nasi tulindwe daima na Roho wako Mtakatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mungu Mwenyezi na atutakase dhambi zetu, nasi kwa kuadhimisha vema Ekaristi hii siku moja atustahilishe kushiriki karamu ya ufalme wake. Amina. Tuimbe utukufu. Tuombe. E Mungu Baba mwenye huruma nyingi, ulimweka Bikira Maria mama wa mwanao wa pekee aliyetundikwa msalabani awe mama yetu pia. Tunakuomba utujalie kwa msaada mapendo yake, kanisa lako lizidi kusitawi siku kwa siku, tena liufurahishe utakatifu wa wanawe na kuyavuta mataifa yote yaingie katika jumuiya yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha pili cha Samueli. Bwana alimtuma Nathani aende kwa Daudi, naye akamwendea akamwambia, palikuwa na watu wawili katika mji mmoja. Mmoja wao alikuwa tajiri, wa pili maskini. Yule tajiri alikuwa na kondoo na ng'ombe wengi sana, bali yule maskini hakuwa na kitu, ila mwanakondoo mmoja mdogo ambaye amemnunua na kumlea. Naye akakuwa pamoja naye na pamoja na wanawe, kula sehemu ya posho lake na kukinywea kikombe chake na kulala kifuani mwake, akawa kwake kama binti. Hata msafiri mmoja akamfikiria yule tajiri, naye akaacha Kutwaa mmoja wa kondoo zake mwenyewe au mmoja wa ng'ombe zake mwenyewe ili kumwandalia yule msafiri aliyemfikiria, bali alimnyang'anya yule maskini mwanakondoo wake, akamwandalia yule mtu aliyemfikiria. Ndipo hasira ya Daudi ikawaka sana juu ya mtu yule. Akamwambia Nathani, aishivyo Bwana, mtu huyo aliyetenda jambo hili hakika yake astahili kufa, naye atamrudishia yule mwanakondoo mara nne, kwa sababu ametenda neno hili na kwa sababu hakuwa na huruma. Basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyo. Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako, kwa sababu umenidharau, ukamtwaa mkewe Uria Mhiti kuwa mke wako. Bwana asema hivi,